Nataka nikupe funzo. Tulia we kahaba, mama mkwe wa kahaba.
Lakini shemeji, kwani mimi nina makosa gani? Mimi
Unazidi kuharibu. Nani shemeji yako? Wewe unaweza ukawa na shemeji kama mimi?
Samani shemeji.
Eh?
Samani blaza.
Njoo nikupe funzo hapa.
Sasa blaza, kosa langu nini bro? Mimi sijafanya kosa lolote kaka.
Nataka nikupe funzo.
Sijafanya kosa lolote.
Nataka nikupe funzo ili kesho na kesho kutwa, yaani yoyote atakayesikia msiba umetokea kwa mtu yoyote ahusike anayehusika, na sio ndezi kama wewe.
Sawa.
Hivi unaelewa?
Ndio kweli.
Fumba macho tukuombee.
Tena macho.
Sasa unadhani hilo fumbo vipi? Hilo funzo vipi babu? Hilo funzo unadhani vipi babu? Ah, fumba macho. Fumba macho tukuombee ili siku nyingine matatizo kama yananihusu mimi mtu mwingine asiingilie.
Sasa
Matatizo kama yanakuhusu wewe mimi siwezi kuingilia.
sawa, sasa shemeji, nafumbeje macho?
Wewe mimi migogoro yako mimi umeshakuona mimi naingilia. Ah, wewe kwa nini umechukua jukumu la kumzika bibi mkubwa wangu?
Shemeji, ilikuwa ni msaada tu.
Alafu na kwa nini afie mlangoni kwako?
Mwenyewe hata sielewi shemeji.
Aya, fumba macho tukuombee.
Shemeji, nafumba macho.
Moja.
Sasa nafumba.
Mbili, fumba macho tukuombee. Kenge. Raundi nyingine nitakuua mtoto wa mamba wewe, hujui kuogelea.
Mimba, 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 mimba.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea. Nini hatma, nini hatma ya hii mimba?
Mzee Boa. Mzee Boa. Mzee Boa.
Oh, nani?
Mimi mwanao.
Mwanangu nani?
Mzee, una wanao wangapi wewe? Mimi Kitasa.
Ah, Kitasa mwanangu. Nipo huku nachukua chukua mifugo mwanangu. Karibu.
Asante mzee.
Karibu.
Asante, nimefika.
Ah. Karibu sana.
Asante mzee.
Karibu, karibu.
Asante.
Ah, Wow.
Shikamoo mzee.
Marhaba, jambo.
Jamaa, habari ya siku?
Habari ya safari?
Ah, Mungu amefika salama mzee.
Habari yako mjini?
Mungu salama kabisa.
Karibu sana.
Sijui habari hapa.
Ah, karibu.
Asante mzee.
Karibu.
Asante mzee.
Ah, maisha ndo haya. Ah.
Naona mzee.
Tangia mama yako ameondoka basi ndo tabu tupu yani.
Kawaida kawaida mzee.
Ah, karibu karibu.
Asante mzee.
Karibu.
Jamani Adela, ndo nini?
Vipi? Mbona umeshtuka?
Na umenistua dogo. Yaani shoga yangu nilikuwa humu kwenye nanilia kwenye simu, yani mawazo yote yalikuwa huko.
Ulizama kimawazo. Kubwa.
Za huko za siku mbili.
Nzuri ndugu yangu, sijui wewe.
Mi fresh shoga, nimejaa tele kaa pishi la mchele hapa. Yaani na mambo hivi siku mbili, siku ya juzi na jana, yani mambo yalikuwa hivi nakwambia. Yaani mambo yalikuwa moto moto shoga yangu. Ubuyu wote nao hapa.
Nipe huo ubuyu nisiyoujua mimi hapa mtaani.
Shoga yangu. Shoga. Yaani mimi nashangaa kwanza hizi taarifa hujazipata. Wewe rafiki yako shoga mboga asikupe hizi taarifa, hajakwambia kweli?
Wewe, yaani sina taarifa yoyote. Hajanipigia hata simu. Ndio maana mimi nashangaa habari mpya hii.
Ngoja mimi nikwambie shoga yangu yani. Yaani uko msibani kulikuwa kuna tafaruki huku huyu huyu huyu. Nakwambia so Lusamwa yule alikuja na kioja chake.
We.
Msiba wa mamake kwanza unatokea shoga hajui. Mimi ndo nilifanya kumsanua. Mamako kafa kule.
We, usiniambie. We, kumbe ilikuwa ni balaa.
Unashangaa kidogo hivyo. Dogo ilikuwa balaa.
Mama.
Shoga alikuja pale msibani pale. Alianza kuleta tafulani, kuenda kwa yule shemeji yake Simpepo yule. Bwana mara mpulizie nanilie nini?
Nani huyo? Sigara hizo.
Sigara, alimpulizia sigara. Mara huyu wifi mtu yule Vai kaenda kumvamia wifi mtu. Si anatoka na yule shoga nani yule Kitasa. Kumbe nani tulipata kujua nanilia mimba ile ya Sofi ni ya Kitasa. Sasa msibani Kitasa jana alikuja yule Simpepo naye kumvamia yule. Yaani ilikuwa ni mambo hayaeleweki, nakwambia tunasuluhisha huku, tunaenda huku. Tukitoka huku, we shoga.
We.
Nilikusanya point pale, yani ningekuwa na simu kubwa mimi pale ningewachukua nilitupia mtandaoni.
Kwanza yani wewe sikiliza. Unasema Kitasa si nanilii ni mpenzi wake na nanilii na Vai?
Ha, unaongea kidogo.
Mbona mimi
Yaani Kitasa kamchanganya wifi mtu na huyo dada mtu wa nanilia wa Simpepo.
Mzee wangu.
Karibu.
Kuna joto sana huko.
Ah, joto kali sana. Joto kali nyakati hizi.
Sasa kule mjini sasa hivi kuna baridi hatari.
Ah, sasa umefika huku utakuwa mwekundu.
Mzee.
Joto kali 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 sana.
Ah, ni hatari.
Jini lakini.
Kwa mzee ni kwema. Ila kwa upande wangu mimi sio kwema sana.
Kuna nini?
Mzee bwana, mimi mjini na rafiki yangu. Na rafiki ana mke. Sasa unajua tena mambo ya mjini, vijana mambo mengi. Basi nikatokea kumpenda huyo mke wa mtu.
Unasema?
Nikatokea kumpenda mke wa rafiki yangu.
Utapendaje mke wa mwenzio?
Sasa tena mambo ya ujana kama nilivyokuelekeza mzee wangu.
Afrika weje?
Basi ikatokea yule mwanamke nimempa ujauzito.
Unasema akashika?
Ujauzito.
Yaani ujauzito wako wewe?
Ndio.
Wewe mwenyewe?
Ndio. Vipi kwani mzee? Mzee vipi? Mbona sikuelewi?
Ujauzito.
Ndio mzee.
Okay. Hebu tutalijadili kesho.
Mzee mbona sikuelewi? Njia pando umeniacha hapa, sikuelewi.
Usihofu, kesho kuna kucha. Tutakaa tulijadili.
Mzee nimekuja hapa kwamba wewe unisaidie nifanyaje? Sasa nasema kesho tena mzee, nakuwa sikuelewi na unazidi kunichanganya mzee.
Mimi nimekwambia kesho kama mzazi wako babako, si ndio?
Ndio.
Nimekwambia kesho tutalijadili tulione, tupate mwafaka.
Okay, sawa mzee wangu, nikuelewa.
Kwa siwe na hofu sana kwa hilo. Sawa eh?
Sawa sawa, sawa mzee, nikuelewa.
Ah, mimi nipo ndani kidogo.
Ah, haina shida.
Niandaa andaa.
Ah, sawa.
Mzee, sijui choo iko sehemu gani hapa?
Ah. Aliwatu bwana.
Maana muda mrefu.
Napita hapa.
Makubwa.
Yaani nakwambia, yani ilikuwa tafla, nakwambia huku huku watu wanaachanisha dogo. Yaani mimi nilikuwa natamani iendelee, unajua hizi siku zimeisha haraka, nilikuwa natamani ziendelee nipate kujua umbea pale. Yaani vitu vilikuwa vinaenda ndivyo sivyo, nakwambia msiba uligeuka msiba, nakwambia vioja kama vyote.
Basi viliumana.
Oh, unashangaa kidogo hivyo shoga. Aha.
Lakini mimi pale mwenzangu nafuata tu pesa pale. Ila maajabu yoyote pale eti kwamba eti nampenda sijui na nimezama.
Kwa ina maana wewe umpendi nanili?
Naenda nayo wapi na yule shoti na yeye? Yaani mimi shoti afu nikatemea na shoti hivi naingia akilini. Yaani kwa akili zako wewe, yaani kwa akili zako wewe. Mimi yule, yaani mimi mfupi nikatembea na mtu mfupi.
Shoga we. Ko pesa tu shogangu.
Yaani yule pale pesa ndo zinazombeba. Bila pesa yule.
Ah, ndo hivyo.
Kwa nini mimi na yule?
Na penyewe pesa zenyewe za kwake. Si za yule ya nanilia.
Atajua yeye. Na shoga yangu.
Vai.
Yeye ni uso. Yaani mimi nianze kutafuta nianze kusema
Ila na nyewe shogangu upo vizuri. Yaani yule bwana anaongwa.
Mimi maokoto. Atajua yeye.
Akiongwa huko anakuja anakuonga.
Yaani mimi sielewi.
Ni full bata tu.
Oi.
Haya shogangu niambie.
Ndio nilikuwa naelekea zangu huko. Nisindikize basi.
Shogangu hapo tena, hapo ndo penyewe.
Nisindikize tu shoga yangu.
Ngoja kwanza nikatoe mtandio.
Ila wewe huo msiba huu. Yaani ningekuwepo. Yaani ningependa mambo kama fanya haraka basi.
Naomba nisubiri shogangu nikaeke huu mtandio huu. Twende.
Nakusubiri.
Tunajua uko njiani uko vipi.
Nakusubiri hapa hapa. Fanya chafu basi.
Ngoja nikaweke.
Kimbiaga na wewe. Jamani. Kweli pa kisu. Yaani shoga.
Shogangu hata sijakaa.
Au sijui naye kwa nini hakunipigia simu na yeye. Sijui alikuwa ana vocha.
Nakwambia nahisi naye siku hiyo yaani umbea sijui alikuwa nao aliamka vibaya shogangu, sielewi sasa. Ndio mambo kama hayo yaliyotokea.
Ningepiga kijora kimoja cheusi.
Msiba kwa msiba. Kwa kweli.
Simpepo. Nimekuja hapa. Unavyoniona sasa hivi nimetoka dispensary. Kwa sababu niliona sipo sawa. Nikasema nitakuwa naumwa nikapime. Kwenda kule naambiwa mimi ni mjamzito.
Yaani wewe ni mjamzito.
Nimeambiwa mimi ni mjamzito.
Yaani unataka kuniambia kwamba wewe una mimba yani?
He, usichoelewa kivi, mimi nina mimba ndio.
Haya, sawa. Hiyo mimba ni ya nani?
Wewe, eti mimba ya nani? Mimba ya nani? Mimba ni ya kwako.
Yaani
Yaani nimekwambia mimba ni ya kwako, Simpepo. Mbona nichanganya akili lakini?
hebu acha kujitoa ufahamu wewe.
Simpepo.
Yaani hiyo mimba ni ya kwangu. Wakati juzi juzi tu mimi nimetoka hospitali. Sophie alivyoniambia kwamba ana ujauzito, nilienda kupima. Na nikaambiwa mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke wa aina yoyote mimba. Hiyo mimba unaniambiaje ni ya kwangu?
Kwa hiyo mimba imeingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mwao. Mimi sijawahi kukutana na mwanaume mwingine kwa saizi zaidi yako. Tangu nimeachana na yule bwana ambaye amenizalisha yule mtoto. Ndio juzi juzi nimelala na wewe. Unataka kuniambia mimba ni ya kwako Simpepo, usikatae. Mbona nichanganya lakini?
Yaani kati ya wewe na madaktari ni muamini nani?
Ndio maana nimekwambiaje? Yaani mara ya mwisho kulala na mwanaume ulikuwa ni wewe. Sijawahi lala na mwanaume mwingine yoyote yule. Tangu nilipoachana na yule baba mtoto wangu. Hii mimba ni ya kwako.
Sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Simpepo unanichanganya lakini.
Mimi sikuchanganyi, wewe ndo unanichanganya mimi. Yaani mimi wewe unaongea kitu gani wewe?
Nimekwambia hivi mimi ni mjamzito. Na kama hii mimba hutaki Simpepo, mimi nipo tayari nitalea mwenyewe, ila mtoto akizaliwa, yaani usije ukasubutu ukasema ni mwanao. Simpepo, my dear. Tutaonana wabaya.
Sikia wewe mwanamke.
Sio sikia. Sitaki kusikia chochote Simpepo. Nimeshamaliza.
We Tifa.
Umekataa mimba sio yako.
Tifa.
Wetifa.
Niache bwana. Ushanichanganya mimi hapa.
Mwanangu sana, vipi? Mwanangu sana, vipi? Mbona leo unaivuta kwa wengi sana?
Sheni. Kono maivuta hii.
Niliachaga kitambo sana mwanangu.
Vuta basi na wewe. Hapo umeivuta sana, umeivuta taratibu.
Yaani nimekutafuta huko. Kumbe umekaa kijiweni hapa isee.
Sema unajua nini mwanangu? Wewe ni mshikaji wangu. Ile kindakindaki, siwezi nikakuficha kitu. Yaani usiku kuamkia leo hii nimemuota bi mkubwa. Sasa unajua mama yangu kafa mimi?
Najua hilo.
Ehe. Sasa yani siku zingine hii inakuwa kama starehe. Ila kwa leo natakiwa tu niondoe stress. Kwa sababu amekuja. Amenitokea pa. Ananyoshia vidole, afu na ananiambia kwamba utajuta, utajuta. Yaani sasa ile mawingi ile papa ndo nimeamka. Sijakaa sawa yani paka hadi muda huu. Ndio maana umenikuta hapa napiga vitu vangu. Ila sema unajua nini? Saizi kifo kile cha yule bi mkubwa ni kama kimeanza kuniingia. Unajua yule bi mkubwa yule maza yule kanizaa mimi.
Kabisa yani.
Ehe. Lakini mimi naona afadhali alivyokufa vile.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani